Na siku moja nilikuwa natembea tembea, mara nikakutana na mtu ambaye niliwahi kufahamiana naye tangu zamani, na ghafla tu tukakutana. Sasa akaniomba afike nyumbani kwangu, afike ninapoishi mimi. Lakini nilimwambia hivi, ndugu yangu, yaani tangu asubuhi niko bize na mpaka sasa hivi unavyoniona niko bize, naomba nikuahidi utakuja unitembelee siku nyingine. Lakini alinikataza na kunizuia kusema neno niko bize, ila akaniomba niseme niko productive, kwa sababu kuna kuwa bize usiwe productive na ukawa bize ukawa productive. Kwa hiyo akataka kujua, je, niko productive au niko bize na wala sio productive? Ninachotaka kumaanisha ni kwamba pengine hata wewe unakuwa bize, unakuwa bize, bize. Sasa hebu tujaribu kushare pamoja jambo hili. Je, huo ubize wako ni productive au sio productive? Kuna mtu mmoja anaitwa Benjamin Franklin aliwahi kusema kwamba watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa na miaka 75. Alisema hii baada ya sasa ya kuchunguza na kugundua kuwa kuna mamilioni ya watu ambao wanapoteza matumaini ya ndoto zao wakiwa vijana, na baada ya hapo wanaamua kuendesha maisha yao kwa mazoea bila kujaribu kufanya mambo makubwa kwenye maisha hadi wanazeeka na kuondoka duniani. Manake yeye anaona tu bora siku zimeenda, yuko busy, yuko busy, lakini sio productive, na mpaka anakuja kufa. Leo unapoanza siku, kumbuka kuna tofauti kubwa sana kati ya kuishi na kusukuma. Yaani namaanisha hivi, kuna tofauti mkubwa sana kati ya kuishi na kusukuma siku. Watu ambao wanakuwa busy sana kila siku na sio productive, hao wanaishi kwa kusukuma siku. Sasa hebu jiulize, unaishi kwa kusukuma siku au unaishi kama productive? Unaishi au unasukuma siku? Jaribu kujiuliza. Kusukuma siku ni kuamua kuendelea na mfumo wa kawaida wa maisha yako, kama unavyokutaka mfumo wa maisha yako uendelee kuwa, bila kuwa na malengo makubwa ya maisha yako. Ni pale unapojikuta unaamka, unaenda ulikozoea, kisha unarudi kulala, kesho unaamka, unakuwa busy busy kidogo, unazunguka zunguka, sio productive, wewe ni busy, unasukuma siku. Ila ukijiuliza, hivi kuna kitu ambacho natakiwa kukifanya? Hivi kuna kitu kikubwa ni kipi nataka kukifanikisha kwenye maisha yangu? Unajikuta bado hauna jibu. Mfumo huu ni hatari sana, kwa sababu inawezekana kila mtu anakutamani unavyoishi kwa nje, lakini watu wanaokuona umefanikiwa kwa sababu ya mali ulizonazo, cheo ulichonacho, umaarufu wako, kazi nzuri, elimu yako na namna tunavyoishi, wanakutamani. Pengine unaendesha gari nzuri, pengine una elimu kubwa, pengine umesoma sana, pengine una vitu vingi, lakini ndani yako kuna kitu fulani ambacho kinakupa disturbance, unasukuma sukuma siku. Namna pekee ya kutoka katika hali hii ni kufanya maamuzi thabiti kuhusu maisha yako. Tunaita critical decision. Fanya maamuzi muhimu kuhusu mwelekeo wa maisha. Fanya maamuzi kuhusiana na mahusiano yako, kuhusiana na kazi yako, kuhusiana na kitu unachokifanya sasa. Amua kupata muda wa kutafakari na dhamiria kuwa kila unachokifanya kuanzia leo kitachangia katika maono yako, na sio kujaza ratiba yako ya siku tu.
Kusukuma siku, yaani unachokifanya kiendani na maono yako. Yaani ni sawasawa na mtu mcheza mpira, lakini mambo yake anaangalia ukandarasi barabarani. Kama upo kwenye wakati ambao unaona ndoto yako haiwezekani, yani haiwezekani kufanikiwa, na kushauri tafuta msaikolojia au mtaalamu wa afya ya akili akusaidie. Health life to you.